Jua lilipotua tangu kushambuliwa kwa jengo la Westgate, Wakenya wamekuwa wakirauka na matumaini kwamba hali itakuwa imetulia katika jengo hilo, kwamba vikosi vya kijeshi vitakuwa vimechukua usukani na kuwaokoa mateka wote. Matumaini ambayo yalizidi asubuhi ya leo, haswa kufuatia jumbe kutoka kwa maafisa mbalimbali kwenye mtandao usiku kucha kwamba hatimaye ushindi ulikuwa umepatikana. Hata vyombo vya habari vikapeperusha habari kwamba yote yalikuwa yamekwisha kwa furaha ya Wakenya. Hata hivyo, jinsi saa zilizidi kusonga, milio ambayo Wakenya hawakutarajia kusikia tena ikaanza kusikika kutoka jengo hilo, milio ya risasi na milipuko. Vipi tena? Ndilo swali ambalo wengi walijiuliza. Mitandao ya kijamii nayo ilikuwa ikiandikwa ikaanza kubadilika. Wizara ya Mambo ya Ndani na Usalama ikawataka Wakenya kusubiri kwa habari kamili kutoka kwa serikali. Milio iliyokuwa inasikika ikisemekana kuwa ile ya majeshi ya Kenya ambayo yalikuwa yanashughulika kuhakikisha kwamba hakuna hatari yoyote iliyosalia. Siku nzima hakuna wananchi walioruhusiwa karibu na jengo hilo, serikali ikiwa inasisitiza kwamba mateka walikuwa wameokolewa. Hata hivyo, haijulikani waliko mateka hao na idadi yao ni wangapi, kwani wengi bado wanazunguka hapa na pale wakiwatafuta jamaa zao ambao bado hawajapatikana. Mchana kutwa Wakenya walisubiri ujumbe kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta kama ilivyokuwa imeahidiwa, ujumbe wa kusherehekea ushindi wa majeshi ya Kenya. Wakenya wakiwa bado wanasubiri hadi wakati huu tukienda hewani. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.